Hayo yamebainika kufuatia ujio wa ndege ya kisasa ya Ethiopia Airlines 350 SYB katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume yenye uwezo wa kubeba abiria 315 ambayo inakwenda sambamba na juhudi za serikali za kuimarisha kiwanja hicho. Akizungumza katika hafla ya kuipokea ndege hiyo, meneja Ethiopia Airlines tawi la Zanzibar Eshetu Fikadu amesema ndege hiyo itaunganisha mataifa mbalimbali ulimwenguni, ambapo miongoni mwa safari hizo ni ukifanya safari zake Addis Ababa na kutua Zanzibar, ambayo idadi ya watalii inatarajiwa kuongezeka.
The newly joining fleet Airbus 350 at Abeid Amani Karume International Airport. As has been done to the Dreamliner ultra-modern luxurious Boeing 787 aircraft, Ethiopian Airlines, the fastest growing airline in Africa, is the first African carrier to receive this technologically advanced, multi-feature, fourth generation Airbus 350 aircraft. Ethiopian Airlines is deploying this extra modern latest in innovation, which provides extra comfort of passengers, pilots, and crew, along with extra efficiency for the airline to its expanding routes network to widely tourist Africa and its untapped tourist attractions to the rest of the world. In its more than 70 years of consistent aviation service, it is almost 2 decades since Ethiopian Airlines started operation to this peaceful, beautiful and thrilling spice island of Zanzibar. And it is now half a century past since Ethiopian Airlines started operation.
Naye meneja mauzo Ethiopia Airlines Zanzibar ndugu Mohamed Mansur Mohamed amefahamisha kuwa ni matumaini yaliyoje kwa Zanzibari, kwani itaimarisha uhusiano kati ya pande hizo mbili.
Ujio wa ndege hii kwanza, hii ni Airbus A350 ambayo ni ya mwanzo Afrika kupokelewa kwa shirika la ndege la Ethiopian Airlines, na ni ndege ambayo ya kileo zaidi na iko, naweza kusema ina comfort zaidi abiria wetu wanapopanda, na ina, nadhani wengi mmeshuhudia ilipo land, hata kuisikia sauti yake hamkuisikia, ime land silent zaidi na imeweza kutoka na waterfalls Zimbabwe. Lakini kwa upande wa Zanzibar, kama ulivyoona, watalii wengi wanataka kusafiri na shirika ambalo lina uhakika na wana uhakika wa safari zao, na vile vile kuhakikisha na ndege zao ziko za kileo, kushinda kupanda ndege ambazo zimechoka, usalama wao unakuwa ni mdogo zaidi.
ZBC imeshuhudia ndege hiyo ikiondoka na abiria kadhaa kutoka kiwanjani hapo hadi nchini Addis Ababa, Ethiopia. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.